Ishu kubwa ambayo nakuletea dakika hii ama muda huu ni moja kati ya story ambayo ni ya moto kabisa kupitia mitandao ya kijamii inayomhusu Ali Kiba pamoja na Shilole. Shilole ameweza kufunguka kwa kiasi kikubwa sana kupitia mtandao wake Instagram. Naweza nikasema amemwagika juu ya kile ambacho Ali Kiba ameweza kukijumuisha ama kukitanabaisha kupitia Clouds kwenye kipindi cha XXL ambapo leo alikuwa akifanyiwa interview. Ali Kiba katika moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana ule usiku wa listening party yake ya album ambayo ameitoa, ambapo aliulizwa kuhusiana na sakata zima kati ya sintofahamu iliyotokea kati yake yeye pamoja na Esha Buheti. So aliweza kuliweka clear kwamba kitu ambacho kilitokea ni kwamba aligafirika katika kutoa shukrani na kumsahau Esha Buheti, lakini aliweka wazi kwamba Esha ni kama dada yake na anamchukulia kama familia yake. Kwa hiyo alimsahau tu kwa bahati mbaya, na kitu ambacho kimetokea kwa Esha kupanic, yeye pia hajakipenda, lakini pia amesema moja kwa moja ya kwamba amesikiliza maneno ya watu ama amepampishwa, ndio maana yeye ameamua kufanya vile, lakini Esha anamchukulia kama dada yake. Sasa ameenda moja kwa moja pale alipoulizwa imetokeaje ameweza kumwalika Shilole na kumpa yani mwaliko kabisa, kwa maana kwamba Shilole aliweza kupewa mwaliko na Ali Kiba akamsahau Esha. So moja kwa moja Ali Kiba alifunguka na kusema kwamba hakumwalika kabisa Shilole na hayuko karibu naye na asingeweza kumwalika Shilole na kumwacha dada yake Esha Buheti. Sasa hapa tunavyozungumza, Shilole ame screenshot mwaliko ambayo alipewa kupitia Instagram ya Ali Kiba kama jinsi ambavyo utaona hapo na kuwekea ambavyo aliweza kualikwa. Sasa baada ya ku screenshot huo mwaliko, kuna maneno mengi sana ambayo ameandika hapa na kuonyesha kwamba amechukizwa kwa kile Ali Kiba alichokizungumza. Shilole ameandika hivi: hapana jamani, kila siku nakosewa, nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya kabisa. Hii mnanionea. Akamtagi official Ali Kiba. Akasema nashukuru sana leo umeuthibitisha ulimwengu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, una kiburi cha kishamba. Unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea. Hilo ni kweli kabisa. Lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonesha upendo tu hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja kwenda redio na kusema huyu sijamualika. Ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli. Shame on you Ali. Ila kwa tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako na niliu hushangazi. Pointi ya pili amesema umethibitisha ya kwamba wewe hauko organized, ya kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye page yako na kutafutwa na watu wako wakati haukuwa taarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye page yako rasmi katika siku yako muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi akakugaragaza, angeweza kualikwa bila ya wewe kujua. Kwa kweli Nasibu humwezi, tusikudanganye bure. Wewe ndio msanii wetu wa kimataifa. Kiukweli sijapenda. Kwa ufupi, sikwenda kwenye shughuli kama mvamizi, nilialikwa. Nime screenshot posti yake na kuposti hapa juu. Shughuli hile ya hovyo hovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa ilihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuichangamsha. Katika mazingira ya sasa, mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sana sana nilienda kumuongezea followers. Kama nahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu. Kila nikialikwa Zuena mimi na kwenda kuonyesha upendo. Na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali. Hasira zimeisha. Njooni shishifudi tulobwabwa, sawa? Lakini pia katika ujumbe huu moja kwa moja nitaenda kusomea comment ya Baba Levo ambaye yeye direct kabisa alisema kiherehere kimekuisha sasa, kila siku na kuambiaga mtu anayekuthamini ni Diamond Platnumz tu. So tumeona kwamba Shilole ameamua kumwaga mboga na ugali moja kwa moja mara baada ya statement ya Ali Kiba kusema ya kwamba hakuwahi kumwalika Na wala si mtu ambaye yuko karibu naye. Kama utakumbuka pia Shilole aliwahi kufanyiwa interview kuhusiana na issue zima ya kupambanishwa kati ya yeye pamoja na Esha Buheti, na namna ambavyo alijibu ni kama vile Ali Kiba aliweza kupata hasira. Sasa huu ujumbe unaweza ukaelezea chochote juu ya sakata hili kupitia hapo kwenye channel yetu ya YouTube kwenye comment hapo chini, then utaniambia wewe mtazamo wako ni upi. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Buguye. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.